Haleluya. Tumekwenda na yumkini Mungu alijua kwamba nisiongee mengi sana kwa sababu maneno yangu mimi ni machache, japo somo lenyewe ni muhimu sana. Ninaomba mkae tafadhali. Naomba nimshukuru Mungu kwanza. Mkiwa mmekaa tafadhali, mkiwa mmekaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii njema ambayo umeifanya, na hakika tumeifurahia, hakika tumeishangilia, hakika tumeona uwepo wako, hakika tumejifunza mambo mengi mengi kupitia watumishi wako. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa siku hii njema. Sasa Baba, yale mengi ambayo umetuandalia na yale machache ambayo naenda kutamka hapa, ninaamini yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunajua miili hii imechoka na watu wanatarajia kurudi majumbani kunako mwanga. Basi Baba, Roho Mtakatifu unayetufundisha, unayetukumbusha yote, tukumbushe yale ambayo ni machache tutakaweza kwenda nayo, ili tukajue na tukashike nidhamu yako na tukaweze kupata mafanikio mema katika yale malengo tuliyojiwekea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nafikiri nitaanza kwa sababu tunatafakari, niulize maswali machache tu. Watu watatu tu nataka wasimame waniambie, tuambizane, tutafakari wote kwa kifupi sana, nini maana ya nidhamu? Kwa sababu somo letu ni nidhamu inayotuwezesha kupata mafanikio katika malengo yetu. Nidhamu inaweza kutupatia mafanikio katika malengo. Naomba watu watatu tu wajitolee tafadhali mara moja. Karibu, karibu. Naomba mpe mic tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa ufahamu wangu ninafikiria nidhamu ni kusimamia utekelezaji wa yale uliyoyapanga. Yanaweza yakawa umeyapanga, kama we sio umjui Mungu, utakuwa umepanga kidunia, utayasimamia. Akiwa ni jambazi amekusudia kuiba, atafanya kila awezavyo afanikishe mpango wake. Na yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu, kuna ambayo amekusudia kuyafikia sawasawa na Mungu alipomtuma kufanya huku duniani. Kwa hiyo kusimamia kwa namna zote kutekeleza yale ambayo yamekusudiwa wewe kuyafanya na kufikia kiwango cha mafanikio kilichokusudiwa, hiyo ndo nidhamu. Asante.
Haleluya, asante sana, asante sana. Amefanya kwa ukubwa. Kuna mwingine tafadhali wa kutuongezea kidogo? Naona dada amefanya coverage ya kutosha. Ukweli nidhamu kama alivyosema ni mpango kufanikisha, ni mpango wa kufanikisha vile ambavyo hatua kwa hatua. Sema ni order, unasema regulation, unasema ni taratibu, kufanikisha kile ambacho ulikuwa umekinuia. Sasa tunasema tunataka tujifunze katika nidhamu inayotuwezesha kufanikisha malengo tuliyojiwekea. Katika neno la Mungu linatuambia, tukitizama katika kile kitabu cha Mwanzo, Mungu katika uumbaji wake, Mungu aliumba, sitaenda kwenye details, lakini alivyoumba Mungu tutaona lengo lake ilikuwa ni kumfanikisha mwanadamu aweze alituumbia vitu vyote kwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na baadaye akaumba mwanadamu. Mwanadamu tukakabidhiwa vyote vile. Kazi yetu kutawala na kumiliki na kumwabudu Mungu. Akaenda kwa utaratibu mzuri kabisa. Tunaona katika Yeremia 29:11 neno linatuambia Mungu anatuwazia, ana mipango mizuri.
Anatuwazia yaliyo mema. Yeremia 29:11. Kwa Mungu ana mipango na sisi. Katika ile mipango kila mmoja Mungu ana mpango naye na ana kusudi jema na wewe. Sasa inategemea wewe muhusika. Ukija katika kitabu cha Ayubu ile 22:28, neno la Mungu nasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa lugha nyingine, utajiwekea malengo. Unataka nini? Unataka Mungu akufanyie nini? Na anayethibitisha ni Mungu mwenyewe. Sasa basi, katika kutekeleza yote hiyo, kinachotakiwa ni nidhamu kubwa, nidhamu binafsi katika kufanikisha hayo malengo uliyojiwekea. Katika nidhamu hiyo kuna vitu ambavyo kama walivyopitia wasemaji wengi waliopita, kuna kuumia, kuna vitu ambavyo itabidi uvikose, yani uvisacrifice, kwa sababu kama alivyokuwa anasema dada hapa, usiku kucha labda anakaa anaandika, anafanya kazi, kuna amesafiri, imebidi arudishe ile balance ya interest, lakini ule ni uaminifu, ule ni uaminifu, sio kuumia tu, ule ni uaminifu. Sasa unapofikia katika kutekeleza lengo lolote lile, lazima uwe na mikakati yako binafsi. Kuna malengo ya familia, kuna kama alivyokuwa anafundisha dada hapa, kuna ya ndoa, kuna vijana hawajaoa hawajaolewa wana malengo ya kutaka kuolewa au kuoa, kuna elimu kwa watoto, kuna jinsi ya kuinuka kiuchumi, yani katika biashara. Kila mmoja kuna lazima ujiwekee malengo yake. Kuna malengo ya kujenga, ya kufanya, ni lazima hiyo unahitaji pesa. Na pesa sio kwamba ziko nyingi sana za ambazo hazina mipaka, lakini kwa Mungu pesa ziko. Sasa unazipataje kwa Mungu? Yeye mwenyewe Mungu anakwambia yeye ndio ya katika ile Ayubu 25 kuna mahali wanasema Mwenyezi ndiye hazina yetu. Yeye ndio hazina yetu na ndio fedha yetu ya thamani. Ya thamani. Inakuwa ya thamani endapo kama utaitunza, yani wewe mwenyewe ukaithamini na ukaitunza na ukaitumia kwa akili. Sasa nijumuishe kwa kusema kwamba tukimtumainia Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha na ndiye anayetukumbusha, tukamwekea yale malengo yetu, tukawa na nidhamu kama neno lake linavyotuambia, pasipo maono mtu huacha kujizuia. Maana nini? Usipokuwa na maono, usipokuwa na malengo yote yale, ina maana kama rafiki zangu hapa, mama wenzangu, naona ndio tuko wengi sana, ukiitwa kwenye kila jambo utakwenda. Kuna mambo mengi ya kijamii kama nilivyokuwa naongea dada hapa, mengi sana, na ukitaka uyahudhurie yote, hakika hutaweza kushinda. Sisemi ukawe mchoyo, ni vizuri kama anavyosema lazima tupende wa kwetu, sawa, unawapenda sana, lakini unawapenda kwa akili, unawapenda kwa mipangilio, kwa utaratibu maalum. Nidhamu yako inakwambia una kitu gani unataka ufanye nini. Lakini ukisema kwa sababu nimeitwa na fulani, sijui kuna mbesi, nimeitwa kitchen party, nimeitwa send off, nimeitwa harusi, nimeitwa sijui kuna nabii fulani anahubiri mahali nako ni kimbi. Yani Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu ni wa utaratibu. Kwa hiyo tukimshika Kristo ambaye ndio ngome yetu imara, ambaye ndio msingi wetu, Hakika tutashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana mtumishi wa Bwana.
Bwana asifiwe. Sasa mama naye ananiita mwalimu tena. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninashukuru sana. Amezungumza kidogo lakini maneno yana nguvu fulani hivi. Sijui umepata kuelewa tofauti ya wenzetu waliofanikisha mambo na sisi wengine ambao bado tuna lag behind, tunahangaika huko. Sisi tunataka tuonekane kwenye kila jambo. Kumbe wenyewe wanasema sio kila mahali, weka mipango. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimepata neema mara nyingi nakuwa na mama, huwa nampigia tu simu, mamangu naomba bwana nije kunywa chai. Tunaweza kukaa pale hata masaa 4, ananielekeza tu hivi vile vile vile. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ndio timu ya marafiki nilionao. Kwa hiyo lazima kumbe tuwe makini mno na tunachokipata na discipline ya namna ya kukitumia. Swali langu kubwa, umewezaje wewe kusimamisha mji huu baba ameondoka? Si ilikuwa ni nafasi ya kulia na kuhuzunika? Kwa nini nisiuze vyote? Yaani kwa nini nisiuze nikabakiwa na kanyumba kidogo na kuweza kukamanage? Huu usumbufu wote wa kutunza hizi garden. Ulishawahi kutunza majani? Majani tu hapo nyumbani yakae ya kijani mwaka mzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama hausigeli mmoja anakusumbua kichwa, umeajiri wafanyakazi zaidi ya 10, unatoboaje? Kuna namna. Sasa kitu kizuri zaidi nimependa, mama mistari ya Biblia huwa anazungumza. Yaani sio anaisoma. Sijui kama mmemwangalia vizuri. Anaisema, yani anakuambia hapa hapa anasema, hapa hapa anasema hivi, hapa hapa anasema hivi. Ole wako ukutwe mtupu huko ndani. Shetani hatakufurahia. Ataifurahia hela yako. Furahia mali zako. Yaani mpaka unakuja kushtuka umeshapoteza vingi mno. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwani hivi mji wote huu alikuwa na sababu ya kushika Biblia asome? Watu wakiniulizaga wapi mchungaji tunaweza kupata mahali pa kutulia kuomba, naambia nendeni Ola City. Mama mmoja akaniambia mbona sijawahi kwenda huko, kuna mahali pa kuomba? Nikamwambia nenda. Pigie simu mama mwambie nakuja kwa ajili ya maombi. Huwezi kuamini kwenye majengo yote ametenga kakanisa kadogo hapo. Sisi sasa yani mimi ningekuwa ndo hivi ningekoma. Ningelinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hii neema tunaihitaji. Na mimi naamini uwezo unarithishwa. Yaani kwa kuongea kwake dakika hizi ukiamua kupokea unapokea. Na unaweza kubadilisha maisha. Bwana asifiwe. Unaweza kabisa kubadilisha maisha. Mke wangu anajua, yani mimi nilikuwa jinga kabisa. Nasema hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa siangalii mambo kwa mipangilio. Mimi kujiambia ukweli huwa siogopi, hata yeye anajua. Na kuna level nilimwambia nataka kubadilika, mpaka siku moja akasema sio yule uliokuwa kwanza. Nikabadilisha kila kitu. Yaani kuna wakati ikifika kuna namba kwenye simu inabidi uziblock, zisiendelee kuingia kwenye network yako, ili tu kuzuia hizo takataka zinakuja. Kwa sababu kuna wengine hawana kipya wanaleta. Wanachokusaidiaga ni kwenda kufanya dhambi vizuri, na wanatumia hela yako, wao hawatoi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikabadili network yangu yote. Yote. Huyu sasa muda wake umeisha. Ngoja niombe hapa ili walau nipate hizo tunu zilizoko ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Kuna maisha tunatakiwa kuishi Na Mungu ametupa, ni sisi ndio tunachelewa kuyaingia. Hajasema tu baba aliondoka alimwachia nini na yeye kafanikisha nini, lakini vingi havikuwepo wakati baba anaondoka. Huwa ananiambia hapa tuliachiwa mchoro, pale alisema kiwekwe hivi, na anafuata. Kwani baba si ameshalala, atamsumbua leo? Lakini nidhamu ile juzi tu tumekaa naye hapo, namwambia mama hongera, naona parking wakati nakuja wakati fulani ndo alikuwa anaweka pavement, bado hazijawekwa, zimerundikwa tu hapo. Namwambia hapa patatoka vizuri. Juzi namwambia pamekaa vizuri, pale pana eneo liko wazi. Ananiambia baba aliplani pale ofisi. Hebu fikiri. Fikiri tu hiyo nidhamu. Inawezekana wewe unaye hata hizo plani wala unamsikilizaga tu kama kasuku fulani hivi anasema. Ukitoka unasema amesharudi yule vuvuzela wangu hapa nyumbani. Iwe. Kuna namna, hebu tuongeze thamani ya haya maisha. Yaani ukiondoka acha alama. Thamani iwe kubwa, baraka iwe ya ajabu.